Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها السادات الكرام، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika iman, imma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninakuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nako ni kuyatekeleza yote aliyotuamrisha na kujiepusha na yale aliyotukataza. Imma maudhu'u khutbatina al-yawm fi unwanihi, hakika maudhui ya hutuba yetu ya leo katika anwani yake tutazungumzia al-istiqamatu fi dini wa fi ibadati llahi azza wa jalla. Istiqama katika dini, yani msimamo katika dini na katika ibada za Allah tabaraka wa taala. Na hutuba yetu itajengewa na msingi wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inapatikana katika Suratun Fussila aya ya 30. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Nini tafsiri ya maneno haya? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah kisha wakaushika msimamo huo, tatanazzalu alaihimul malaika, watu hao huteremkiwa na malaika, alla takhafu wala tahzanu, na malaika hao huwaambia msiogope na wala msihuzunike, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na furahini kuipata pepo mlokuwa mkiahidiwa. Hii ni tafsiri ya neno kwa neno, lakini tuwatazame mufassirun namna walivyoifasiri aya hii. Tumtazame mufassir Mujahidu, yeye anasema humul ladhina aslamu wa lam yushrik billahi shay'a hatta lahiqu bihi. Anaowakusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ni wale waliojisalimisha kwa kufuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale yote aliyoyakataza, na wakawa hawakumshirikisha Allah na chochote, wakaendelea kuwa katika hali hiyo mpaka mauti yakawakuta wakiwa katika hali hiyo.
Hao ndio anaowakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Mimi na wewe tunatakiwa tujifanyie tathmini baada ya kuwa tumeukubali Uislamu. Je, tumejisalimisha na maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na je, tumeacha yale aliyokataza Allah? Na je, hatujamshirikisha yeyote katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukijikuta hauna sifa hii, basi wewe haumo katika wale aliowasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wewe haumo. Lakini tumtazame mwana wa chuoni Sudai namna alivyoifasiri aya hii. Yeye anasema humul ladhina bari'u minal alihati wal andadi, anaowakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ni wale waliojiepusha na wakajiweka mbali na kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala waungu na washirika. Wastaqamu ala tauhidi Allahi azza wa jalla, na wakashika msimamo katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yukhlitu tauhid Allah bishirki ghairihi, na wakawa hawakuchanganya lile suala la kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshirikisha mwingine asiyekuwa Allah. Wantahau ila ta'atihi fima amara wa naha, lakini wakajikita katika kutekeleza yale aliyowaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakajiweka mbali na yale aliyoyakataza Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe ndugu yangu katika imani, tujifanyie tathmini. Tumejiweka mbali na kumjaalia Allah waungu? Tumejiweka mbali na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumejikita katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na je, tunatekeleza yale aliyotuamrisha Allah na kujiepusha na yale aliyoyakataza Allah? Ukijikuta wewe hauko katika sifa hii, basi unakuwa si katika wale aliowakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Lakini pia kuna wafasiri wengine wakasema anaowakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala humul ladhina tamassaku bila ilaha illa Allah, anaowakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ni wale walioshikamana na kilma cha tauhidi, kilma cha la ilaha illa Allah. Tena wakashikamana na kilma hiki kwa kufuata nguzo zake na kufuata sharti zake na kujiepusha na vitenguzi. Tunapolitazama neno hili la ilaha illa Allah, laha rukunani, lina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza annafyu fi qawli la ilaha, ni kanusho lililoko katika neno la ilaha. Na nguzo ya pili alithbatu fi qawli illa Allah, ni kuthibitisha neno ambalo linapatikana katika illa Allah. Na uslubu uliotumika hapa, watu wa balagha wanasema uslubu alqasri. Kwa nini umetumika uslubu huu? Kwa kuwa min aqwa alasalib allati yu'ta biha litamkini alkalami wa taqriruhu fi dhihni sami'i. Umetumika uslubu huu litamkini alkalami, kwa ajili ya kutilia nguvu ibara, wa taqriruhu fi dhihni sami'i, na kuithibitisha ibara kwenye akili ya msikilizaji, lidaf'i ma fihi min inkari au shakki, kwa ajili ya kuondosha yale yaliyomo ndani yake kwenye akili miongoni mwa kukanusha au kutilia shaka. Wa tariqatu alqasri huna fi kalimati at-tauhidi an-nafyu wal-istithna, na njia ya kufanya kasri hapa inapatikana katika lile kanusho na kumthibitishia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zana iliyotumika ambayo ni istithna. Kinachokusudiwa hapa, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba yuko ambaye ana haki ya kuabudiwa, yuko ambaye ana haki ya kushirikishwa katika ibada, basi wewe unakuwa si katika wale aliowakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Lakini lazima Ufuate sharti ya la ilaha illa Allah. Na wanawazuoni wameeleza sharti zake ni saba. Sharti ya kwanza alilmu, kwanza ni kuijua la ilaha illa Allah, ni kumjua Allah tabaraka wa taala na kuyajua yale yanayomstahiki Allah na kujiepusha na yale yasiyostahiki Allah azza wa jalla. Na Mwenyezi Mungu akasema fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat. Cha kwanza miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah alilmu, ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sharti ya pili alyaqini, uwe na yaqini na la ilaha illa Allah. Na sharti ya tatu alqabuli, uikubali la ilaha illa Allah. Na sharti ya nne alikhlas, uwe na ikhlasi. Na sharti ya tano as-sidqu, uwe ni mkweli. Lakini sharti ya sita al-inqiyadu, ufuate yale yaliyozalika chini ya la ilaha illa Allah, ikiwa ni pamoja na kujisalimisha na yote aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyoyakataza. Lakini sharti la mwisho almahabba, uwe na mapenzi na la ilaha illa Allah. Utakapotimiza masharti haya saba, moja kwa moja unaingia katika wale aliyowakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Lakini ukiwa una mapungufu basi wewe haumo. Lakini pia lazima ujiepushe na vitenguzi vya la ilaha illa Allah. Na miongoni mwa vitenguzi kwanza ni kumshirikisha Allah katika ibada, lakini pia ni kuchukia chochote alichokuja nacho mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini lazima uwakufurishe wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo mengine mengi ambayo wamekubaliana wanawazuoni kwamba ukifanya moja katika haya basi wewe unakuwa umetoka katika la ilaha illa Allah. Lakini ndugu zangu katika iman, Imamul Mufassirin, kiongozi wa wenye kuifasiri Qur'ani ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumtazame na yeye ameifasiri vipi hii Qur'an, ameifasiri vipi hii aya, kwa sababu katika fani ya usulu tafsir tunaambiwa awwalu ma yufassiru alquran alquran, cha kwanza kinachoitafsiri Qur'ani ni Qur'ani yenyewe. Na kuna kanuni nyingine inasema ayatul Qur'ani tufassiru ba'daha ba'dhuha ba'dha, aya za Qur'ani zinajitafsiri zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo tafsiri namba moja ni Qur'ani kwa Qur'ani, lakini tafsiri namba mbili ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo inayofasiri Qur'ani. Tuangalie mtume sallallahu alaihi wasallam ameifasiri vipi aya hii. Na hii ni hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu. Anasema Anas bin Malik, qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliisoma aya hii, kisha akasema anaowakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale walioshikamana na la ilaha illa Allah. Kisha akasema waqad qalaha an-nasu thumma kafara aktharuhum. Neno hili watu wengi wamelisema, neno hili watu wamelisema, lakini wengi wao wamelikufuru. Faman tamassaka au faman mata alaiha, yoyote atakayekufa hali ya kuwa amelishika neno hili, fahuwa mimman istaqama, basi huyo atakuwa ni miongoni mwa wale wenye msimamo. Moja kwa moja anaingia katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah kisha wakaushika msimamo huo, ni yule ambaye amekufa akiwa katika msimamo huu. Ndugu zangu katika imani, neno hili ni jepesi mno kutamkwa kwenye ulimi, lakini wengi wanalitamka, ukiwatizama katika matendo yao yanatofautiana na kile wanachokitamka. Wengi wanasema la ilaha illa Allah, lakini huyo huyo utamkuta ndio wa kwanza kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la ilaha illa Allah na ndio utamkuta yeye ndio mzinifu mkubwa. Anasema la ilaha illa Allah, yeye ndiye wa kwanza kwa ulevi. Anasema la ilaha illa Allah, lakini yeye ndiye mvuta bangi, ndio mcheza kamari. Jifanyie tathmini hapo ulipo, unajisalimisha na yale aliyokutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala uyafanye, na je unajiepusha na yale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokukataza? Ukijiona wewe hauko katika sifa hizi, basi umetoka kabisa Katika la ilaha illa Allah, lakini pia unakuwa si miongoni mwa wale anaowakusudia Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Sasa wale ambao wamejisalimisha na maamrisho ya Allah na wakajiepusha na yale aliyoyakataza Allah, lakini wakaishi hivyo wakawa hawakumshirikisha Allah wakati wa kufa kwao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Endelea kuwa pamoja na mimi katika hutuba ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika hutuba ya pili, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 30 inayopatikana katika Suratun Fussila anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, kisha wakaushika msimamo huo kama tulivyoeleza katika hutuba ya kwanza, jawabu lake watu hawa yatakapowafika mauti, tatanazzalu alaihimul malaika, watateremkiwa na malaika. Alla takhafu wala tahzanu, wale malaika watawaambia msiogope wala msihuzunike. Kwa namna ilivyojengeka, na haya ndiyo maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu huwa anakiogopa sana kifo. Hata kama ni mzee wa miaka 90, ukimwambia utakufa, jibu atakalokujibu unaweza ukafa wewe ukaniacha mimi. Hii ni kuonyesha kwamba binadamu wanakiogopa sana kifo. Na kwa nini wanakiogopa kifo? Kwa sababu ya vile walivyovitanguliza. Sasa mja mwema mwenye msimamo atakaposhukiwa na umauti, cha kwanza kabla ya malakul mauti kuchukua roho yake, watatelemka malaika. Wanatelemka kwa kazi gani? Alla takhafu wala tahzanu, kumtoa uoga, kumtoa hofu, usiogope na wala usihuzunike. Wanamuondoshea huzuni, kwa sababu wanadamu wakati wa kufa anahuzunikia vile anavyoviacha. Min ahlin wa mali wa walad, miongoni mwa mke, watoto na mali, anahuzunikia sana vile anavyoviacha. Sasa malaika hawa wanateremka kwa ajili ya kumuondoshea hofu na kwa ajili ya kumuondoshea huzuni na kumweleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia vilivyo bora kuliko hivyo unavyoviacha. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, furahini kuipata pepo mlokuwa mkiahidiwa. Kuna baadhi ya watu huwa wanadhani waja wema anayekwenda kwanza ni malakul maut, lakini kumbe ni malaika wanatangulia kumuondolea hofu na kumuondolea huzuni, lakini kumbashiria janna. Na hii ni hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi akhrajahu al-Imam al-Hafidh Abu Ya'la. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utakapofika wakati wa mja mwema aliyokufa akiwa na msimamo kama tulivyotangulia kusema, Allah atamwambia malakul maut, intaliq ila abdi fulani, ondoka uende kwa mja wangu fulani. Fa inni qad darabtuhu bisarrai wa dharai, mimi nimemjaribu kwa shida na raha. Fawajadtuhu haithu ahabba, nimemkuta ana mapenzi na mimi, nimemkuta ana mapenzi na la ilaha illa Allah. Nenda ukaniletee roho yake, liurihannahu, ili nipate kuistarehesha.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayantaliqu malakul maut, malaika wa kifo ataondoka, wa ma'ahu 500 min almalaika, akiwa ameongozana na kundi la malaika 500. Ma'ahum kafanu min akfani aljanna, wakiwa wamebebelea sanda miongoni mwa sanda za peponi. Wa hanuta min hanuti aljanna, na manukato miongoni mwa manukato ya peponi. Harirul abyad, na hariri nyeupe, wal miskul idhkhar, na miski yenye harufu nzuri. Wakishafika pale, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fayubsatu dhalika alharir, ile hariri nyeupe itakunjuliwa, walmisku lidhhar tahta dhaqnihi, na yale mafuta ya uzuri ya miski yatawekwa chini ya kidevu chake ili apate kunusa harufu nzuri. Wayadhau kullu malaki yadahu ala udhwi min a'dha'ihi, na kila malaika miongoni mwa wale malaika watano ataweka mkono wake kwenye kiungo miongoni mwa viungo vyake. Wayuftahu lahu baba min aljanna, na atafunguliwa mlango wa peponi, ataambiwa makazi yako ni pale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatujulisha mja mwema hawezi kuondoka katika maisha haya ya dunia mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amuonyeshe makazi yake peponi. Mtume anasema wa inna ruhahu latu'allalu binaimi aljannati alladhi tarahu kama yu'allalu as-sabiyu idha baka, hakika roho ya mja mwema italiwazwa na neema za pepo ambazo atakuwa akizishuhudia kama vile mtoto mdogo anapoliwazwa na mama yake pindi anapolia. Yule mja mwema atakuwa anataladhadhi kwa kutazama kile alichoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atashuhudia ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khataran ala qalbi bashar. Atashuhudia vitu ambavyo jicho halijapata kuona, masikio hayajapata kusikia, wala wazo kupita kwenye moyo wa kiumbe akafanya imagination. Pale ndiyo malakul maut ndipo atakapopata fursa ya kuitoa roho, na ataiambia kwa upole na utulivu, ayatuha ruhu tayyiba, e roho nzuri, ukhruji ila maghfirati min Allahi wa ridwan, toka uende kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu, toka uende kwenye radhi zake Allah tabaraka wa taala. Ukhruji ila sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhilli mamdudin wa ma'in maskub, toka uende kwenye mikunazi isiyokuwa na miba na migomba iliyopangiliwa, toka uende kwenye kivuli kilichotanda na maji yenye kumiminika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fatansilu ruhuhu kama tasilu sha'ratu min alajin, roho yake itatoka taratibu kama vile unywele unapounyofoa kutoka kwenye unga wa ngano, hatosikia maumivu yeyote. Lakini lazima uwe na sifa gani? Uwe ni katika wale aliyowasema Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Uwe na sifa hiyo, jisalimishe katika maamrisho yake Allah na ujiepushe na yale aliyoyakataza Allah, na uendelee kuishi hivyo mpaka yatakapokufika mauti. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na haya yote, kwani yeye ndiye waliyu tawfiqi. Qala Allah ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz wa qawluhu al-haqqul mubin wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un walhamdulillahi 'ala at-tamami wal kamal wa aqimis salah inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.